لنا بالخير واختم لنا بالخير. اللهم افتح لنا بالخير واختم لنا بالخير. اللهم افتح لنا بالخير واختم لنا بالخير. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى أهله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.
Yule anayetoa yule ndio kamzima.
C C C.
Nani kutazima simu? Kama simu ndio kwa sasa karibu kutoa kucheza.
A.
Tupe nafasi wale wasiopenda, tumsifu mtume wetu Hashimia, kwao ni maradhi ya kidola, sifa za heshima wetu hazina tamaa, furaha kwa wanaswalihina leo ni furaha kwa kumsifu Hashima leo, furaha kwa wanaswalihina leo, furaha kwa kumsifu Hashima leo.
Wataiona si sasa, lakini punguza ile kanaifanya na
Tupe nafasi wale wasiopenda,
tuipunguza tukaongeza
tumsifu mtume wetu Hashimia, kwao ni Sifa za heshima wetu hazina dawa, furaha kwa wanaswalihina leo, ni furaha kwangu msifu heshima leo, furaha kwa wanaswalihina leo, ni furaha kwangu msifu heshima leo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tafadhalini kina mama, dada zangu, nawaomba songeeni, wenzenu wako nyuma wamesimama.
Sallallahu alayhi.
Songeeni, nafasi katikati ziko. Kuna watu wazima nyuma kule wasimama hawawezi. Songeeni mbele mupishe na wenzenu tafadhalini.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katika mazuri tuliyopata Markaz Swalihin al-Islami mwaka huu, tumepata wageni kutoka Tana River na insha Allah wao ndio watakaotusomea mlango wa tatu.
Walillahi alhamd.
Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi.
Sallallahu alayhi.
Walamma arada Allah ta'ala ibraza haqiqatihi
Muhammadiyya.
Siku zake alotudhihirikia.
Ila Asiyependa
Siku zake. Yalipotimu kamili mimba miezi miwili, wasahihi kauli maneno yalopokewa. Alifunga safari.
Bijamalihi hasunat jami'u khisalihi sallu alayhi wa alihi.
Halo, nyamazeni tafadhali. Tafadhali. Hapa hapa stendi hapa watu waongea kama nini. Hebu nyamazeni.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutukutanisha tena katika mwaka mwingine hapa hapa katika kawanda letu la Markazu Swalihin al-Islami, si kwa jambo lingine wala nia nyingine isipokuwa ni kumfurahikia na kumsherehekea mtume wetu, shafaa yetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Kelele tafadhali punguzeni. Hapa hapa kelele hapa.
Kwa hakika mama zetu mumetutukuza, mumetusharifisha kwa kuhudhuria kwenu, kushirikiana kwetu na sisi katika kumuadhimisha na kumtukuza mtume wetu, na twawashukuru na insha Allah jaza yenu iko kwa Mwenyezi Mungu.
Kelele kelele hapo.
Nimesimama si mzungumzaji, lakini insha Allah bikulli adabin wa ihtiram nitamkaribisha mama yetu, mwalimu wetu Ustadha Mariam atupe kalima ama amkaribishe insha Allah atakayetuzungumzia kwa siku ya leo. Twawaomba utulivu tupate kupata faida katika kikao hichi insha Allah. Ustadha Mariam, tafadhali, mashkuran wa maajur.
Shukran jazila wa barakallahu fikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillahi hamdan yuwafi ni'mahu wa yukafi mazida. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia tukaweza kukutana tena. Kama mwaka jana tulikuwa hapa wakati kama huu, na mwaka huu tumekutana tena, si kwa sababu nyingine isipokuwa kwa sababu ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na alhamdulillah mwaka huu watu wamezidi kuongezeka, na si kwa lolote, ni kwa ajili ya shukurani za wale ambao wanazitoa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama vile mwenyewe alivyosema, wala in shakartum la azidannakum. Na pia tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata wageni kutoka mbali, wamekuja kwa ajili yetu na kwa ajili ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi hao wageni wametoka Hola na hawakuja kwa lingine isipokuwa kwa mahaba ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo pia tuna furaha kubwa kwa jambo kama hilo kututokezea, ni nuru imetujilia kama vile tulivyoambiwa alivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda wapi? Madina, wakasema tala albadru alaina. Hata hivyo pia tala albadru alaina, kwa kutujia wageni wetu hawa. Tumeshukuru kwa ajili wamekuja kwa nia ya Uislamu na Uislamu. Basi alhamdulillah, neema kubwa kwetu sisi kupambana na mambo kama haya. Vile vile mimi kwa leo si mzungumzaji, bali mzungumzaji ni mama yetu Ukhtima. Kwa hiyo tutamwambia Ukhtima, karibu Ukhtima, faltatafadhali mashkura. Bismillah. Takbir. Allahu akbar walillahi alhamd.
Basi nyamazeni tafadhali, tumsikize Ukhtima tafadhali.
Shukran jazila, shukran shukran. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Salu ala habibil Mustafa. Mashallah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri din wa ala alihi wa ashabi ajma'in. Naomba kina mama tunyamaze. Tuna faida kubwa twataka tupeane tulopewa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ikiwa tutakuwa na mazungumzo, hiyo faida hatutaipata. Alhamdulillah, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala alotujalia tukakutana tena mwaka mwingine. Allah ametuweka hai kwa mapenzi yake na huruma yake, na akataka tuje tumsifu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu sifa hizi alianza mwenyewe Allah Rabbul Izza pale aliposema inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Kwa hivyo mama zangu, twaambiwa bakhili wa kwanza ni yule ambaye atakayeswaliwa mtume wetu Muhammadi na asimswalie, basi hiyo ni miongoni mwa mabakhili. Lakini alhamdulillah, sote hapa kwa furaha na mapenzi ya kumpenda mtume wetu Muhammadi, kila kitajwa sisi tumswalia. Swala ala nabii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwatuambia katika Qur'ani yake tukufu akituambia baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, waambie ikiwa wanipenda mimi basi na wakufuate wewe. Swala ala nabii.
Allahumma salli wa
Kwa hivyo kipenzi cha Allah, vile Allah alivyosema watu wake wampende Mtume Muhammad, wamfuate. Tuambiwa siku hiyo akamuita Sayyidina Ali radhiallahu anhu, akamwambia ya Ali, sikufundishi jambo ambalo ukilisema hili neno, subhanallah, Allah Rabbul Izza atajalia malaika walioko mbinguni na walioko ardhini wakuombea maghfira kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kila malaika mmoja akuombea maghfira mara 100,000. Subhanallah. Na malaika ni wengi, tuamba kuna malaika toka waumbe wa sujudu, toka waumbe wako katika itidal, toka waumbe katika kurukuu, wote wamsabihi Allah. Na malaika hawa dadangu watakuombea wewe maghfira kwa Allah Rabbul Izza utakapolitamka hilo tamshi. Na tuambiwa kuna malaika katika Baitul Ma'mur, tuamba kwa siku waingia malaika 70,000 na wakiingia hawarudi. Na hao malaika, mpenzi wangu, pia watakuombea wewe maghfira mara 100,000. Rasul akamwambia Sayyidina Ali, litamke hili jambo kwa siku mara 10. Na leo nataka kuwapa faida kina mama mliohudhuria katika kikao hichi cha kumsifu mtume wetu Muhammad, tufuate vile alivyoamba Sayyidina Ali na sisi nasi tufuate. Akamwambia ya Ali, litamke hili tamke mara 10 kwa siku. Akamwambia asemee la ilaha illa Allah kabla kulli ahadi, la ilaha illa Allah baada kulli ahadi, la ilaha illa Allah. Dadangu mpenzi, utakapolisema hili tamko mara 10 kwa siku, Allah Rabbul Izza atajalia malaika awe atakuombea maghfira mara 100,000 kwa siku moja. Kwa hivyo mama zangu, ninachowaomba tukithirisheni sana kumswalia kipenzi cha Allah, kwa sababu hakuna atakayekwenda kutuombea shifaa. Subhanallah, tuamba Nabii Musa alayhi salam alitamani na yeye kuwa katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli
Tuambia yaumul mahshar kina mama, subhanallah, tumswalie mtume. Wallahi kipenzi cha Allah yuwatupenda mpaka siku hiyo akatamka kuwaambia maswahaba, tuba man raani wa amana bi, thumma tuba thumma tuba thumma tuba liman raani wa amana bi. Rasuli awaambia maswahaba, ndani ya janna kuna kasri, kuna jumba ambalo wataingia wale ambao walimuona mtume na wakamwamini. Alafu akarudia tena, Akasema thumma tuba, thumma tuba, thumma tuba liman raani wa amana bi. Akasema kuna majumba matatu watayapata wale ambao hawakumuona mtume lakini wakafanya nini? Wakamwamini. Kina mama ni nani? Ni sisi. Hatukumuona kipenzi cha Allah, lakini twamwamini na twampenda, na yeye ajua twampenda. Yaumul mahshar, ardhi itakuwa ni ya shaba. Kina mama, jua litateremshwa dhiraa moja, hakutakuwa na kivuli, wapenzi wangu, ila kivuli cha Allah. Watu watateseka, watamwambia Nabii Adam alayhi salam, ya Adam, katuombee shufaa. Adam atasema nafsi nafsi, leo siwezi kwenda, sababu mimi Allah alinikataza siukurubia mti, nikaukurubia. Watamwendea Nabii Nuhu, watamwendea Ibrahimu, watamwendea Yunus, watamwendea Nabii Isa, wote watakataa, lakini ataendewa kipenzi cha Allah akiambia ya Rasulullah, katuombee shufaa. Mtume asema ana laha, ana laha, mimi ndiye wa kuombea ummati Muhammad. Kwa hivyo kina mama, alislamu nur wanabiyu kanur wa kitabu kanur fakaifa bidhulumat. Kwa hivyo kina mama, mtume wetu ni nuru. Tumpende kwa vitendo, tumpende kwa swala na salamu mswalia. Tumpende kwa vitendo, tumpende kwa swala na salamu. Tumpende, kasida yangu hiyo, kwa swala na salamu. Tumpende kwa vitendo na kwa sala na salamu. Nuru, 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 nuru ya mtume inang'ara. Nuru, nuru, salu inang'ara. Iyo nuru, nuru, nuru ya mtume inang'ara. Mwana Mariamu na bibi Asia walifurahika, walifurahika kuzaliwa kwake mtume Nabii Nuru. Eyo nuru, nuru, nuru ya mtume inang'ara. Salu ala nabi. Alhamdulillah, wallahi furaha kubwa. Subhanallah. Lipi? La ilaha illa Allah kabla kulli ahadi, la ilaha illa Allah baada kulli ahadi, la ilaha illa Allah. Kwa hivyo inshallah kina mama, wallahi shukrani kubwa kwa kina mama wa Swalihina pamoja na mudiri wao Ustadh Muhammad Ali kwa kujiandaa hili tangamano la kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu awalipe ajran adhima, na Mwenyezi Mungu inshallah awajumuishe, awape mapenzi pamoja na wanafunzi wao, pamoja na walimu wao kina Teacher Said Faiza. Inshallah Mwenyezi Mungu awape mshikamano, washikamane inshallah. Hili jambo walifanye kila mwaka, ikiwa tuko hai inshallah tutakuja, na ikiwa tushatangulia kama alivyotangulia mama yetu Mama Lela, mama yake Hadija Shikeli alikuwa na yeye pia katika kikao kama hichi yuwahudhuria. Kwa hivyo inshallah Mwenyezi Mungu amweke pema palipo na wema, na mzee wetu Ustadh Ali Athman, kina mama huyu Uktiima alisoma hapa Swalihina, ndio maana mkamuona yuwafanya darasa Swalihina na mahali kama hapa iwaletwa, kwa sababu ni mwanafunzi wa Ustadh Ali Athmani pamoja na mwalimu Aula. Tulikula koto alhamdulillah. Salu ala nabi.
Na Swalihina na sisi inshallah Mwenyezi Mungu atuwezeshe mwakani tukutane tena. Alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wassalamu ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad. Naam. Inshallah kwa kila waliotusaidia, kutusaidia kwa matungo, kutusaidia kwa isikirimu, mashallah kila mwaka tutapata tunaenda kule isikirimu. Twamsalia mtu bila kule isikirimu. Wale waleta isikirimu pia Allah walipe ajran adhima. Kila alochangia inshallah. Kwa hivyo inshallah tuko pamoja. Kina mama na waalika ijtimai. Kina mama na
والقدم والأزلية، يا من لا يرجى غيره ولا يعول على سواه، يا من استند الأنام إلى قدرته القيومية، وأرشد بفضله من استرشده واستهدى.
Basi tutakate akimaliza. Sawa.
نسألك اللهم بأنوارك القدسية التي أزاحت من ظلمات الشك دجى، ونتوسل إليك بشرف الذات المحمدية، ومن هو آخر الأنبياء بصورته وأولهم بمعناه، وبآله كواكب أمن البرية وسفينة السلامة والنجاة، وبأصحابه أولي الهداية والأفضلية الذين بذلوا نفوسهم لله يبتغون فضلا من الله، وبحملة شريعته أولي المناقب والخصوصية الذين استبشروا بنعمة وفضل من الله، أن توفقنا في الأقوال والأعمال لإخلاص النية، وتنجح لكل من الحاضرين والغائبين مطلبه ومناه، وتخلصنا من أسر الشهوات والأدواء القلبية، وتحقق لنا من الآمال ما بك ظننا، وتكفينا كل مدلهمة وبلية، ولا تجعلنا ممن أهواه هواه، وتنهي لنا من حسن اليقين قطوفا دانية جنية، وتمحو عنا كل ذنب جنينا، وتمحو عنا كل ذنب جنينا، وتمحو عنا كل ذنب جنينا، وتستر لكل منا عيبه وعجزه وعسره وعيا، وتسهل لنا من صالح الأعمال ما عز ترى، وتعم جمعنا هذا من خزائن منحك السنية برحمة ومغفرة، وتديم عمن سواك غنى.
Kuna kudhibiti. Basi wakimaliza
اللهم إنك جعلت لكل سائل مقاما ومزيا، ولكل راج ما أمله فيك ورجاء، وقد سألناك راجين مواهبك اللدنية، فحقق لنا ما منك رجونا. اللهم آمن الروعة وأصلح الرعاة والرعية، وأعظم الأجر لمن جعل هذا الخير في هذا اليوم وأجرا. اللهم اجعل هذه البلدة وسائر بلاد الإسلام آمنة رخية، واسقنا غيثا يعم ثياب سيده السبسب وربا، واغفر لناسج هذه البرود المحبرة المولدية سيدنا جعفر من إلى البرزنجي نسبته ومنتمى، وحقق له الفوز بقربك والرجاء والأمنية، واجعل مع المقربين مقيله وسكناه، واستر له عيبه وعجزه وحسره وعيا، وكاتبها وقارئها ومن أصغى إليها سمعه وأصغى. اللهم وصل وسلم على أول قابل للتجلي من الحقيقة الكلية، وعلى آله وصحبه ومن نصره ووالاه. ما شنفت الآذان من وصفه الدري بأقراط.
Simama. Mwezi mzima fungo sita, Mama Fahima jamani, hujipinda kila hali kwa ajili ya maulidi. Wageni vitongojini wamekuja kwa wingi, karibuni Swalihina tufurahike maulidi. Karibuni wageni.
Ya muyassir kulla asir wa ya jabir kulla kasir wa ya muannis kulla wahid wa ya mufarrij kulla mudhiq fataysir al-asir alayka yasir. Allahumma sahil lana ma nurid wa najjina mimma nakhaf bifadlika ya latif ya latif ya latif. Ultuf bina fima jarat bihi al-maqadir wa hawwin alayna kulla asir innaka ala kulli shay'in qadir. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad.